Na uhali gani mtazamaji wa Rushuli TV popote pale ulipo, ni kualike katika siku nyingine tena ya kuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti hii leo, ikiwa ni Aprili 17, 2026, siku ya Ijumaa. Mimi ni Justin Kosan na hii ni Rushuli TV. Kama ndo kwanza unaungana nasi, basi unaweza kubonyeza alama subscribe ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele ili kuruhusu kupokea taarifa zetu zote ambazo tunakuwekea katika mitandao yetu ya kijamii hususan hapa YouTube. Niko na magazeti kadha wa kadha ambayo nitakwenda kupitisha katika vichwa anuai vilivyoandikwa na wahariri katika siku hii ya leo. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania, ukurasa wake wa mbele limeandika safari ya mageuzi, upasuaji ubongo. Rais Samia azungumzia jitihada zilizofanywa kuokoa uhai gharama za Watanzania, asimulia kilichomtoa machozi ORCI. Lakini Rais Samia amezungumzia juu ya matibabu, amesema awali Tanzania ilikuwa na madaktari bingwa wa upasuaji ubongo 12, sasa idadi yao imefikia 32. Lakini pia amesema madereva na abiria wa bodaboda ni miongoni mwa waathirika pindi zinapotokea ajali. Habari hii ipo kurasa wa 3. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine hapa inasema wanawake wana ufanisi kiutendaji. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ inatambua mchango wa mwanamke katika kuleta maendeleo na itaendelea kuboresha mazingira yatakayomwezesha. Habari hii imeambatana na habari picha ikimwonyesha mke wa rais wa kwanza wa Zanzibar Mama Fatma Karume akisalimiana na mmoja wa washiriki wa kongamano la Rising Women Zanzibar lililoandaliwa na kampuni ya Mwananchi Communication Limited mjini Unguja. Tukiachana na habari hiyo, sasa tutazame habari nyingine katika ukurasa wa 3. Umeandika nondo tano za Kitila akiweka juu dira 2050. Lakini Ikulu au bungeni ni swali hilo. Anasema mkakati mpya wa Kigwangalla 2030 ni habari ambayo ipo kurasa wa 5. Lakini tukiachana na habari hiyo, Rungwe asema hakukuwa na mbadala wa Chadema ni habari ambayo ipo kurasa wa 4. Na hapa kuna kauli yake Hashim Rungwe, mwenyekiti wa Chauma, anasema Chadema si chama kidogo, kutokuwepo kwao kwenye ulingo wa kisiasa kuna vitu vilipungua kwa takribani miezi 10. Hakukuwa na mbadala wa Chadema, sasa wameruhusiwa rasmi, acha tuone watarudi vipi. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Chauma Hashim Rungwe. Kama nilivyosema, habari hii utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 4. Gazeti Mwananchi Tanzania hii leo limeandika hivyo. Nikiachana na gazeti Mwananchi Tanzania, sasa nakamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa imeandika hapa zuio la siku 310 Chadema yapima uharibifu wa mali. Kamati za maadili kanda zaanza kuwahoji wanaotuhumiwa kuhujumu chama. CCM yasema tunawasubiri tusikie hoja zao mpya. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 2. Lakini tukiachana habari hiyo, walichoteta Tundu Lissu na mjumbe EU Chakwera ni habari ambayo ipo kurasa wa 3, na hapa kuna maelezo yake kidogo. Inasema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amezungumza na mjumbe maalum wa Jumuiya ya Ulaya EU Dr. Lazarus Chakwera katika mazungumzo hayo yaliyofanyika juzi Aprili 15. Lissu ambaye yuko mahabusu gerezani jijini Dar es Salaam. Habari hii utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 3. Kuna habari nyingine hapa inasema ripoti za CAG, Askofu Shoo au na hatari mafisadi kutowajibishwa. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 3. Vijana na sekta binafsi kunufaika na fursa mpya za uwekezaji, lakini upotoshaji mtandaoni ulivyotishio kwa jamii. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 3. Tukiachana na habari hiyo, sasa tuangazie habari nyingine hapa inasema nusu ya wanawake walio umri wa kuzaa Zanzibar wanaotapia mlo. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 4. Lakini askari polisi auawa kikatili akidhaniwa mwizi, 6 mbaroni. Hii ni habari nyingine ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hivi ndivyo wanavyohitimisha na gazeti Nipashe. Sasa tuangazie gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, ambapo lenyewe limeandika habari kubwa, mabadiliko ya tabia nchi hayatadumaza huduma za afya. Dr. Samia aahidi sekta ya afya kuwa endelevu na imara. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 2. Lakini serikali yaitaja hisabati changamoto kubwa, wadau watakiwa kuongeza juhudi. Tanzania na Brazil zajizatiti kuendeleza ushirikiano wa kidiplomasia. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 2 wa gazeti hili Taifa Tanzania. Lakini Chakwera ahitimisha ziara yake nchini.
Akutana na wanasiasa, wanahabari, viongozi wa serikali na wanaharakati. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa pili wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Ndivyo ninavyohitimisha na gazeti hili. Sasa tuangazie gazeti Mwanahabari ambapo lenyewe limeandika Rais Samia atoa rai kwa madaktari kutumia teknolojia ya kisasa, asema ni katika kuboresha utoaji wa huduma za afya za kibingwa na ubingwa bobezi nchini. Abainisha serikali imeendelea kuwekeza katika sekta ya afya kwa kuongeza wataalamu pamoja na kuboresha miundombinu ya hospitali. Habari ipo kurasa wa 3, lakini pia imeambatana na habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na wadau wa sekta ya afya pamoja na wageni mbalimbali kabla ya kufungua mkutano wa pili wa kimataifa wa Shirikisho la Dunia la Madaktari Bingwa na Upasuaji wa Ubongo na Mishipa ya Fahamu WENS katika kituo cha mikutano ya kimataifa cha Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Lakini Dr. Mwigulu ahimiza ushirikiano wa kikanda kuchochea ukuaji uchumi, afungua kongamano la biashara na uwekezaji la Ziwa Tanganyika Kigoma. Ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Watoto wenye ulemavu wanufaika na msaada wa NMB zaidi ya shilingi milioni 103 Bukoba. Hii ni habari nyingine ambayo ipo kurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari. Lakini serikali yasisitiza matumizi ya teknolojia, pembejeo bora kuinua kilimo cha pamba. Mwenge wa Uhuru waweka jiwe la msingi barabara ya Hondogo Shija wilayani Ubungo. Hii ni habari nyingine ambayo tutakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora. Ndivyo ninavyohitimisha nalo. Sasa tuangazie katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo lenyewe limeibuka na habari kubwa inayosema Samia asema tumewekeza kimkakati afya, asifu mafanikio ya upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu, atunukiwa tuzo. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea tuzo ya heshima ya kibinadamu ya upasuaji wa ubongo kutoka kwa rais wa chama cha madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu Tanzania TNS Dr. Othman Kiloloma kwenye ufunguzi wa mkutano wa pili wa kimataifa wa shirikisho la dunia la madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu WFNS katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC Dar es Salaam jana. Lakini habari hiyo utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa pili. Tanzania Jumuiya ya Madola kushirikiana kuimarisha demokrasia ni habari ambayo ipo ukurasa wa 7. Serikali yakiri changamoto ufaulu hisabati. Hii ni habari nyingine pia ambayo ipo katika ukurasa huo huo wa 7. Mikakati ya uwekezaji imelipa, mitaji kutoka nje juu asilimia 45, mkakati waja nchi ing'are, uundaji magari Afrika. Kitila asema mageuzi uwekezaji wa umma kukamilika 2026 2027. Ni habari ambayo ipo ukurasa wa 3. Lakini Sheikh Jongo asema amani ni nguzo kuu ya Tanzania. Bosi TSN awafunda kidato cha 6 Zanaki, mbaroni akituhumiwa kumuua mwalimu. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 20. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema CCM yafurahi mahakama kufungulia Chadema. Hii ipo kurasa wa 7. Mahakama yakataa rufaa ya aliyeua mke na mtoto. Ni habari nyingine utakwenda kuisoma ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha nalo. Na sasa mtazamaji, tuanze kuiangazia yale ambayo yameandikwa katika uga wa michezo na burudani, na moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Habari kubwa hapa limeandika jeuri ya Yanga, Pedro awazidi kete Baka pamoja na Ibenge. Unaambiwa kwamba huu ni msimu wa 4 ambayo Yanga imechukua kombe la ligi kuu bara mfululizo, huku ikiwa ndio timu yenye mataji hayo mengi ambayo ni 31, ikifuatiwa na Simba yenye mataji 22, kisha Azam mwenye taji moja. Michezo ijayo inayofuata ya hizi timu, Simba atakwenda kucheza na Namungo Aprili 18 Majaliwa Stadium. Wakati huo Mei 3 atakwenda kucheza na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Mei 5 Azam Complex yeye ana kibarua dhidi ya Namungo. Sawa, habari hii tutakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa pili na watatu. Lakini maajabu ya kibaro tamthilia ya Noma ni habari nyingine hivyo. Lakini kuna habari nyingine hapa nasema kocha Bilo alivyozima ghafla kibano cha TPBRC ngumi za kulipwa. Na hapa huko Ulaya tusubiri tuone nusu fainali itazikutanisha Arsenal dhidi ya Atletico Madrid, huku Bayern Munich itakipiga dhidi ya Paris Saint-Germain. Hii ni michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini leo Azam ana kibarua leo ligi kuu Tanzania bara atakwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 1 usiku dimba la Azam Complex. Gazeti Mwanaspoti limeandika hivyo katika zile habari za michezo na burudani. Lakini gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za michezo na burudani imeandika Beka apagawa kiwango cha Chama na Libasse wako fiti licha ya uchovu wa mechi tatu ndani ya siku 7. Lakini Mudathir hatari kwa mguu wa kulia ligi kuu. Hii ni habari ambayo tutakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, na ndivyo ambavyo limemaliza hivyo katika habari zile za michezo na burudani. Lakini gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa wake wa nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani limeandika kamati ya ndani ya uratibu LOC maandalizi ya AFCON 2027 hii hapa. FIFA yathibitisha Iran kushiriki kombe la dunia bila shaka yeyote. Lakini Manara asema Okello hana sifa ya kuvaa jezi ya Yanga. Na huyo ndiye ambaye anaongoza kwa pasi za magoli mpaka hivi sasa, lakini kwa mujibu wa Manara yeye anasema hana sifa hiyo ya kuweza kuivaa jezi ya Yanga. Sawa, lakini Simba SC kusaka alama 3 dhidi ya Namungo FC leo. Hapa sio leo, ni kesho. Kesho Aprili 18. Sawa, lakini kocha Athman Bila Biro afariki, wadau wamlilia hii. Lakini Dickson Job awatoa hofu mashabiki wa Yanga. Kuna habari nyingine hapa inasema rais wa Real Madrid Florentino Perez awabwatukia wachezaji. Sawa, lakini Mashujaa FC yabanwa nyumbani yatoka sare dhidi ya Singida Black Stars. Mario amtaka msanii wa Kenya Nadia Mukami kutolea ufafanuzi kauli yake. Hizi ni habari za burudani na utakwenda kusoma zaidi katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Tukiachana na gazeti Taifa Tanzania, gazeti Mwanahabari katika kurasa wake wa nyuma imeandika Yanga yaipeleka puta Mbeya City yaipiga 6-0, lakini Nwabali atajwa Simba msimu ujao. Bravo Sport Academy yajipanga upya, kocha Athman Bilali afariki dunia, lakini Aucho akubali mziki wa Abuya. Hii ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wake wa nyuma. Tuhitimishe sasa na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma ambapo limeandika Makonda aahidi kila kitu AFCON kitakamilika mapema, Bishanga ampatano Gabo, habari ipo ukurasa wa 21. Lakini Bilo Queens yamlilia mwanzilishi wake, ni habari ambayo ipo ukurasa wa 23. Lakini Mashujaa yashindwa kutamba nyumbani, Beka atamba ushindi, zawadi kwa kikosi. Hivi ndivyo tunavyohitimisha katika yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti siku hii leo, toka mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa nami Justin Kosan nikikupitisha katika vichwa anuai vilivyopewa kipaumbele na wahariri katika siku hii leo ya Aprili 17, 2026. Endelea kusalia hapa hapa Rushuli TV, na kama ndo kwanza unaungana nasi, fanya uweze kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu kupata taarifa zetu kwa wakati. Kisha tufuatilie katika mitandao yetu mingine ya kijamii, Instagram andika Rushuli_TV, Facebook vivyo hivyo sawa kabisa, na TikTok tunatumia Rushuli_TV. Kwa sasa ni kuage tu, asante, bye bye.